Sema tu kwa sauti. Sehemu ya kwanza anasema madhabahu ni nini? Madhabahu ni nini? Ndio swali kuu. Kwanza, madhabahu ni nini? Nikuuliza madhabahu, nani anaweza kujaribu? Madhabahu ni nini? Nani anaweza kujaribu? Ni umu. Haya. Ni mahali pa kuabudia. Sawa. Pigie makofi mawili. Haleluya. Haya, mwingine, madhabahu ni nini? Mwingine nini? Napenda kurahisisha. Madhabahu ni nini? Maana amekuja kule kule nilikokuwa nataka Yohana. Pigie makofi kofi mbili na yeye. Nani mwingine wa kujaribu?
Madhabahu ni sehemu maalum iliyotengwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Hebu pigie makofi mawili. Yaani kidogo ungeenda nakotaka. Mwingine? Kule nyuma.
Madhabahu ni kitu chochote, ni sehemu yoyote inayotumika kufanyika ibada fulani.
Madhabahu ni sehemu yote inayotumika kufanyika, mpe kofi moja. Nani mwingine wa kujaribu? Pigie makofi mawili na nusu. Haleluya. Haya, ngoja nikupe jibu lilokamilika. Amen. Yote haya ni majibu yaliyo sahihi, lakini kuna kitu ambako kimesahaulika. Amen. Majibu ya watu wote haya ni sahihi, lakini kuna baadhi ya vipengele ambavyo vimefanyaje? Vimepunguka. Watu wengi hawajui. Nikisema madhabahuni, wanasema madhabahu inajengwa na matofali, si ndivyo? Zege inachukuliwa, inamiminwa kama hapa palivyomiminwa, inawekwa na zulia kama ilivyowekwa hapa. Hiyo ndio inaitwa madhabahu. Ndio hivyo. Ndio hivyo watu wengi wanajua. Bwana atusaidie. Sasa anauliza swali akisema madhabahu ni nini? Anasema madhabahu ni mahali special palipochaguliwa na Mungu ili kuliketisha jina lake na kufanya agano na watu wake kwa njia ya sadaka. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Narudia tena. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali special palipochaguliwa na Mungu ili kuliketisha jina lake mahali hapo. Kuna mtu ananielewa? Ili kuliketisha jina lake mahali hapo na kufanya agano na watu wake. Hiyo ndio inaitwa madhabahu. Ndio maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati Mungu anazungumza kuhusu malimbuko, anawaambia utabeba malimbuko yako, utaweka kwenye kikapu, utaenda mpaka pale kwenye ile madhabahu ambako Bwana ameichagua kuliketisha jina lake hapo. Kuna mtu ananielewa nachoongea? Kuna mtu ananielewa nachoongea? Sasa hiyo inaitwa madhabahu, yani mahali special. Kwani tunaingia kila mahali? Kuna mahali special ambako pameandaliwa, ambako Mungu amechagua kuliketisha jina lake mahali pale. Ndio maana hapa Ukombozi kwa jina la Yesu tumeshuhudia kansa zikipona, si ndivyo? Hapa Ukombozi tumeshuhudia vichaa wakipona, si ndivyo? Hapa Ukombozi tumeshuhudia watu wakipata fedha, si ndivyo? Hapa Ukombozi kwa jina la Yesu tumeshuhudia kila kitu kimefanyika kwa jina la nani? La Yesu, kwa sababu hapa ni mahali ambako Mungu amepachagua kuliketisha jina lake hapa. Hapo ndipo panaitwa madhabahu. Roho Mungu akusaidie. Roho Mungu akusaidie. Sasa hapa kuna mgawanyiko. Namba mbili, kuna mgawanyiko hapa. Anasema madhabahu hizo ziko za aina mbili. Kuna madhabahu ya nuru na madhabahu ya giza. Kuna mtu ananielewa? Ndani ya hizo madhabahu kuna madhabahu ngapi?
Kwa njia ya sadaka. Madhabahu hizo za aina zote, iwe ya nuru iwe ya giza, zinajengwa kwa njia ya aina gani? Ya sadaka. Ndio maana halisi ya agano. Ndio maana wakati mtu anaokoka huwa anakirishwa neno moja, linasema kuanzia leo ninamkataa shetani. Kuna kitu unaelewa? Maanake unaiasi madhabahu ya giza na kuingia kwenye madhabahu ya nini? Ya nuru. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Kuna mtu anaelewa anachoongea? Sasa hii madhabahu inajengwa kwa njia ya sadaka. Naomba kuweka kimduara hapo, tutarudi hapa. Tutarudi hapa. Nasema madhabahu zinajengwa kwa njia ya sadaka. Kifungu namba 3, kiwekee mstari fulani, kiwekee mduara fulani, tutarudi hapa. Namba 4 akasema madhabahu yoyote ya giza kazi yake ni kunena mabaya kwa watu wasio wake, na mwisho wa hiyo madhabahu ni mauti. Narudia tena, madhabahu yoyote ya giza kazi yake kubwa ni kunena mabaya kwa watu wasio wake, na kwa wale walio wake mwisho wake pia ni mauti. Kwa kazi ya hii madhabahu ya giza kila itwapo leo inanena mabaya kwa wale ambao si wafuasi wake, na wale ambao ni wafuasi wake mwisho wao unakuwa ni mauti. Ndio maana kitabu cha Methali kama sikosei anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa sana machoni pa nani? Pa mtu, lakini kumbe mwisho wa hiyo njia ni nini? Ni mauti. Ndio maana leo tumeshuhudia, ni wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Kuna watu wamesaini kwenye chama cha Freemason, mkawaona wamekuwa, si ndivyo? Na kila mtu akatamani kufanyaje? Kuingia, si ndivyo? Lakini mwisho wale watu ni nini? Maanake kwa muda fulani ile madhabahu ilikuwa inanena mema juu yao, lakini ilipofika mwisho ilinena mauti. Kuna mtu anaelewa? Kwa roho ya madhabahu ya giza kila iitwapo leo masaa 24 huwa inanena mabaya kwa mtu asiye mfuasi. Kuna mtu ananielewa? Wewe si mfuasi wake, kwa lazima itanena mabaya. Na wewe inayekunenea mema uliyeko ndani ni kwamba umefunikwa na pazia lenye kunena mema, lakini ndani ya pazia ni mauti. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ndio maana niliwaambia nikamwambia usije ukalogwa ukaenda kwa mganga wa kienyeji. Ukisikia mbuzi kafia kwa muuza supu ndio hapo. Kuna mtu ananielewa eh? Yaani usije ukarogwa ukaenda kwa mganga wa kienyeji. Yaani aliyekuroga ni mchawi, ukaenda kwa mganga wa kienyeji. Hasa mganga wa kienyeji na mchawi, hicho si chama kimoja, si madhabahu moja. Atakufanya nini? Atakupika supu. Kuna kitu unaelewa eh? Giza linaondolewa kwa nuru. Ndio maana Mungu alipoingia akakuta dunia ilikuwa ukiwa, alikuta giza lote lilikuwa limefunika nchi, akasema iwe nayo ikawa nini? Maana giza likaondoka. Kuna mtu ananielewa eh? Yawezekana maisha yako yalifunikwa na madhabahu ya giza. Leo nasema iwe nuru kwenye maisha yako, iwe nuru kwa uzao wako, iwe nuru kwa familia yako, iwe nuru kwa biashara zako. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Kuna mtu anaelewa anachoongea? Sasa hii madhabahu ambayo kazi yake ni kunena mabaya, ina maana inaweza ikakuchekea, lakini kumbe ndani inataka kukumeza. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Ndio maana leo unaweza ukacheka na mtu, kumbe amevaa shuka lililoandikwa upendo, lakini ndani amebeba mauti. Unaweza ukaongea na mtu vizuri kabisa hapa, mnacheka mpaka mnalala, mnakula pamoja, mnaamka pamoja, lakini akawa adui bila wewe kujua, kwa sababu madhabahu ile inanena mabaya. Na ikiwa inanena mabaya, kumbuka yule mtu katika umbo la kibinadamu amevalishwa shuka linalonena mema kwa mtu, lakini roho yake inanena mauti. Ndio sababu nikasema hivi, unaweza ukakaa na mtu, si usiwe kuona mtu aliyekorogewa sumu. Unaenda kumpa mtu sumu na unajua kabisa kwa kweli nikimpa hii sumu.